Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Juzi ilifanyika sherehe kubwa sana ya wananchi pale Jangwani. Mashabiki pamoja na viongozi na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans walisherekea ubingwa wa 30 wa Ligi Kuu Tanzania wa NBC Premier League. Sasa kwenye jukwaa kuna wasanii mbalimbali ambao walitoa burudani, mmoja wao akiwa ni Harmonize Konde Boy Jesh all the way kutokea Konde Music Worldwide, Konde Gang. Harmonize akitoa burudani mbele ya maelfu ya wananchi alizungumza mambo mengi sana ikiwemo kugusia ushindi wa Golden Boot katika ligi hii ya NBC Premier League, kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora, nani atashinda? Mjadala mkubwa ilikuwa kati ya Feisal Salum Feitoto Abdalla na huyu mwamba wa Ouagadougou Stephane AZIZ KI. Nani ataweza kuibuka mshindi, kwa sababu wote walikuwa na magoli sawa. Stephane AZIZ KI alikuwa na mabao 18 huku Feisal Salum pia akiwa na mabao 18. Vipenzi wengi wa Simba walikuwa wanamwombea Feisal Salum aweze kuchukua Golden Boot, huku wananchi wengi wakitamani kumuona striker wao Stephane AZIZ KI akichukua hiyo Golden Boot. Sasa Harmonize akiwa jukwani alimtabiria Stephane AZIZ KI kwamba ataweza kuibuka mshindi wa hicho kiatu cha Golden Boot, ataweza kuibuka mshindi wa mfungaji bora wa ligi ya NBC Premier League katika msimu wa 2023 2024, na alimtabiria hadi magoli ambayo atafunga. Kumbuka kwamba kipindi Harmonize anafanya show pale Jangwani, Yanga walikuwa wamebakiza mechi moja pekee, huku Azam pia wakiwa wamebakiza mchezo mmoja ili kuweza kumaliza ligi. Hapo Stephane AZIZ KI na yeye mwenyewe Feisal Salum Feitoto wamegongana mabao 18 kwa 18. Mechi zimebaki moja moja, inabidi atakayefunga mabao mengi ndiye atakayechukua hiyo Golden Boot. Sasa Harmonize alimtabiria huyu bwana, huyu mwamba wa Ouagadougou, huyu Stephane AZIZ KI kwamba utaibuka mshindi wa Golden Boot, utashinda kiatu cha dhahabu kama mfungaji bora na utashinda kwa kuwafunga mnaoenda kucheza nao Tanzania Prisons mabao matatu kwa mguu wako mwenyewe, utapiga hat-trick. Na kwa kweli alichokisema Harmonize kimetimia, imekuwa kama alivyosema kwamba jamaa atafunga mabao matatu mechi ya mwisho ambao walicheza na Tanzania Prisons jioni ya leo majira ya saa 10 na Yanga kuibuka na ushindi. Sasa baada ya Stephane AZIZ KI kutangazwa kuwa yeye ndo MVP, mfungaji bora wa ligi ya NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, hatimaye Konde Gang wenyewe wameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wao wa Instagram. Konde Gang wamechapisha video iliyomuonesha Harmonize kile alichozungumza kwenye jukwaa ile juzi. Alafu baada ya kushare hiyo video wao wameandika Konde Boy knows everything, alafu akaweka mikono juu. Comment nyingi hapa za mashabiki wanamshauri Harmonize afungue kanisa. Watu wanasema kumbe Harmonize ni nabii mzuri, ana uwezo wa kutabiri na jambo likatimia. Naona hapa kuna huyu wengine wanasema Konde ni mchawi, wengine wanaenda mbali wanasema kumbe Konde ni mchawi bwana, inakuwaje anaweza kutabiri vitu na vikatokea kweli. Kuna huyu hapa anaitwa Tommy Skills, yeye amecomment huyu Makonde mchawi ndo maana Mondi kashindwa kumshusha. Kuna kama huyu mwingine amesema, huyu mwingine hapa amesema Konde ni jini la majini. Kuna mwingine hapa amesema utabiri umetimia. Huyu hapa Baba Heatham anasema huyu dogo mchawi. Kuna mwingine hapa anasema Konde mtabiri. Mwingine hapa amecomment mbona kijana una uwezo wa kufungua hata kanisa, waumini tupo, fungua kanisa Konde. Kuna hapa amesema kweli nimeamini Harmonize ni mtabiri mzuri na ana uwezo hata wa kufungua kanisa na waamini tukajaa. Kuna mwingine amesema Harmonize, wewe ni mtu mkubwa sana, nimeamini kwenye imani unaweza kufanya mengi makubwa, achana na mziki, fungua kanisa mzee, upige hela za waumini. Kuna mwingine hapa anasema Harmonize, naomba fungua kanisa, mimi nitakuwa muadhini, nitakuwa mchunga hazina, anasema hivyo. Kama mchawi mzee, gol tatu zimetokea kweli. Watu wengi sana wana comment hivyo. Ukienda kuangalia kwenye page ya Konde Gang utakutana na comment nyingi sana za wadau wengi wanamwambia Harmonize fungua kanisa, unaweza ukawa mchungaji mzuri na ukawa unawatabiria watu na mambo yakatokea. Wengine wanasema Harmonize ni mchawi, haiwezekani aweze kutabiri vitu na vikatokea namna hii. So ni hivyo, hiyo ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Watu mbalimbali wanashare hiyo clip Ya Harmonize ya kile alichomwambia Stephane AZIZ KI kwenye jukwaa pindi akitoa burudani pale Jangwani. Alimtabiria Stephane AZIZ KI kwamba utashinda mabao matatu kwa mguu wako mechi yenu ya mwisho, na wewe ndiye utakuwa mshindi wa Golden Boot kwa season hii ya 2023 2024. Nikuombe niwekee maoni yako pia. Unahisi Harmonize alibahatisha au kweli ana kipaji hichi cha utabiri? Lakini pia usisahau kudondosha subscribe yako ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.